Bwana, ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, tuko na issue ambayo inawahusu hawa watu wawili ambao of course mimi napenda kuwaterm kama ni wazazi wenza, kutokana na kwamba miaka 2015 hivi waliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hapa ni baada tu ya wao kuweza kukutana mara kadha wa kadha baada ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba amekuwa na roots nyingi sana za kuweza kutoa kipande cha South Africa na kule bwana akiendelea na project zake za kimuziki, na mwisho wa siku akaweza kukutana na Zari the Boss Lady ambaye huyu bwana alikuwa tayari ameshaweza kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine kipindi cha nyuma ambaye anaitwa Ivan, ambaye of course alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini aliweza kufariki. So baada ya kuweza kufariki akawa anaonekana anahitaji kuweza kupata mtu mwingine. So uwepo wa Diamond Platnumz miaka hiyo 2015 ukatengeneza mazingira mazuri ya wao kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na mwisho wa siku bwana wakaweza kutengeneza mahusiano yao ya kimapenzi na wakaweza kufanikiwa pia kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao hawa si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa wakitengeneza mazingira mazuri ya wao kuendelea kukutana kila siku mpaka hivi sasa, kuendelea kujikuta wanaendelea kwa pamoja kwenye baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, lakini pia kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kimaokoto pia, kwa sababu Diamond Platnumz anapozidi kuwa karibu na Zari the Boss Lady, basi anazidi kumfaidisha Zari the Boss Lady kwa kuweza kupata cloud mpya ya watu. Vivyo hivyo hata Zari the Boss Lady anavyozidi kuwa karibu na Diamond Platnumz, basi kuna ile impact ambayo anampa ya kuendelea kufanya bana idadi kubwa watu ambao ni wapya kwa upande wake wanaendelea kumjua Diamond Platnumz, kwa sababu lazima aweze kufuatilia historia za hawa celebrity, lakini pia vitu ambavyo vinakuwa vikiwazunguka na vitu hivyo na hivyo inazidi kutengeneza impact fulani kwao. So amini watu ambao wamekuwa wakisaidiana katika namna kama hiyo, na hata kimaokoto pia kuzidi kuongezeka na vitu kama hivyo. Na Zari the Boss Lady amekuwa akideclare zaidi kwa kuweza kudai kwamba amekuwa akimpenda sana baby daddy wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye hufukuza na watoto naye wa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya nyuma ya pazia, na haya yameendelea kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli na kuweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu. Kumbuka kwamba hawa ni macelebrity wakubwa na ni masuperstar wakubwa sana na wenye mafanikio makubwa sana kwenye industry tofauti tofauti. So hiyo inazidi kuwaonyesha bana ni watu ambao wanakuwa na utofauti mkubwa sana. So pindi ambapo zinakuja issue kama hizi, basi obviously ni kwamba kila mmoja anakuwa anahakikisha kwamba anakuwa anaonyesha ubora wake kwa namna moja au nyingine kulingana na namna ambavyo alivyo, na asilimia kubwa sana hiyo ndio issue ambayo inakuwa inaendelea. So Zari the Boss Lady bwana hivi sasa yuko na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakibu, ambaye huyu bwana amekuwa akionekana yupo kwenye beef kali sana na Diamond Platnumz, kwa sababu anakuwa anaamini kwamba Diamond Platnumz ni ex wa Zari the Boss Lady, lakini huwa akitua hapa kipande cha South Africa, basi obviously bwana huwa ana react, kuna namna fulani ya reaction ambazo zinaonekana dhahiri shahiri kwamba hawa bwana bado wako kama kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi, kitu ambacho of course kimekuwa kikimkata sana Shakib, na mwisho wa siku kuweza kurise up ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Shakibu mara kadha kadha kwa kuweza kujibizana mitandaoni, lakini pia nje hapo pia kuweza kumkasirisha pia hata Zari the Boss Lady na kuweza kujikuta anafunguka maneno mazito ya kuweza kudai kwamba Shakibu bwana anajisahau sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye analea familia, anaye provide kila kitu, lakini Shakibu hilo swala analisahau. That's why amekuwa akijiona kama ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana katika familia na vitu kama hivyo. So kwa maneno kama haya bwana amekuwa akiendelea kumfanya Shakibu aendelee kuwasilishwa katika level ya hali ya juu na kuwa ni mtu ambaye anaona dhahiri shahiri kwamba ule wanaume wake ambao yuko nao bwana ni kama vile unapungua thamani kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vitendo ambavyo anakuwa anavizungumza mtu kama vile Zari the Boss Lady. So hii kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa ghafla na imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuchukua nafasi kubwa, na hii ni issue ambayo direct ikiwa inawahusu hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao of course ndio amefanya issue hii kuweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.
Info. New Trending inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imezidi kwenda viral sana baada ya Zari Boss Lady bwana kuweza kudai kwamba kuna za chini ambazo alizisikia kwamba Diamond Platnumz anataka kuwachukua watoto wake kwanza kuishi nao hapa Tanzania baada ya kuweza kuacha kwa kipindi cha muda mrefu sana kipande cha South Africa, ambako kule ndiko ambako alikuwa anaishi na mama yao mzazi ambaye si mwingine bali Zari the Boss Lady. Na baada ya kusikia hiyo kauli hiyo bwana hakusita kuweza kumface Diamond Platnumz direct bwana. Ameweza kutumia mtandao wake wa Snapchat kwa mara ya kwanza kuweza kushare swala hili na kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz hawezi kuwachukua watoto wake kutoka mikononi mwake na kuweza kuishi nao Tanzania, kutokana kwamba amekuwa akiona bwana Tanzania hapo bwana Diamond Platnumz yuko na familia kubwa sana, so hawa watoto haihitajiki kuja kuongeza mzigo mkubwa tena kwake hapo kwa namna moja nyingine. Ni lazima wastay kwanza katika hapa nyumbani kwake waweze kumaliza angalau masomo yao, then wataweza kudecide wanabaki sehemu gani au wanaenda sehemu gani, ili mradi watoto hao wasibe confused hata kwenye swala la kielimu, kwa sababu kumhamisha mtoto mara kadha kadha akiwa na umri mdogo inakuwa ni changamoto nayo na inaleta madhara makubwa sana. So ni issue ambayo imeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli mpaka hivi sasa, na kuweza kuchukuliwa katika namna kitofauti kutokana na kwamba kila mmoja anakuwa analichukulia ile issue katika namna ya kitofauti au akiwa anapursue kutokana na vile ambavyo anakuwa anaona kwa Diamond Platnumz kuweza kudai kwamba anataka wachukue watoto wake wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa upande wa Zari the Boss Lady hawataki watoto wake waweze kuondoka mikononi mwake kwa sababu anaamini ndio peace of mind yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.